Bwana Bishop. Si mapenzi yetu, si mapenzi wa Mombasa, mmekuja kumpeleka manzilini. Hatukukuwa na uwezo wa kumwamusha, bali Mola ametenda zake kwa Bishop. Ilikuwa tarehe ya pamoja, mwezi ni wa Disemba, nao mwaka 25. Tulisikia kwamba Bishop ameondoka na kisogo alitupa, tulibaki vinywa wazi. Woi, woi, ameondoka, ameenda, vipi wewe utabaki? Ni kilio wenzetu, ni kilio, twaomboleza Bwana Bishop mwenyewe ameenda. Alikuwa mtenda wema kwa watu wote, hata nanyi mnajua, mmebaki upwekeni. Kilio chetu najua itazibwa, Mwenyezi Mungu ana kibali ya kuliziba pengo lake. Woi, woi, Bwana Bishop unaondoka, unatuweka upwekeni. Ninyi nyote nauliza, vipi siku yenu ikifika, mtapelekwa wapi haswa? Woi, woi, kila mtu mjiulize, mtaenda wapi sana? Mama yetu umebaki na huzuni, na watoto wamebaki, na yote yatazidishiwa. Woi, woi, wana Mombasa mnarudi upwekeni, vipi haya? Ni huzuni wenzetu, ni huzuni, nikilia na huzunika kumpoteza mjomba wangu. Sio siri nimebaki upwekeni bila mshauri, ninarudi zangu pole. Woi, woi, ni huzuni kwetu hasa tumempoteza advisor. Mungu awabariki kwa hayo.
Amen, amen, ni nzuri kabisa. Naye askofu pia alikuwa amependa maneno kama haya, maneno ya hekima, na ndiposa sikumnyang'anya. Kwangu nimeona ni sawa. Nataka kupeana ule wa ushuhuda, ule wa ushuhuda alikuwa nani? Tembea tu pole pole. Nataka kupea hao wajukuu waanze kutoka.